Kwanza niwapongeze sana kwa kuitikia wito. Mungu awabariki sana. Huyu bwana alikuja jana, alikuwa na mchungaji na katibu mkuu wa kanisa la Kilutheri Tanzania nchi nzima kwangu pale ofisini jana. Tumekaa kama lisali zima na kitu. Na mimi nikamwambia bwana mchungaji, njooni pale na mimi naenda kuongea na watu wangu. Bwana umesikiliza? Umesikiliza? Na mimi wanapenda niwe mkweli. Kwanza muwe watulivu kabisa kabisa, mtulie, muendelee na shughuli zenu zile za kimaendeleo, sawa? Ehe, mpaka hapo mimi nitakapokuja kuitisha tena kikao hapa. Lakini kwa sasa hivi mtu yeyote asiwasumbue. Niwaombe mtu yeyote kuanzia sasa asiuze, asinunue, sawa? Ehe, wakati na mimi sasa ninarudi kulichakata, lakini nataka niwahakikishie mpaka sasa muko salama, ndio? Ehe, nitamuomba mwalimu sasa, na yeye ameangalia, amesikiliza, tutaongea na wale viongozi, sawa? Kisha ongea tena sasa, tutakuja hapa tena, lakini hata nikija msiwe na hofu, si ndio jamani? Muwe na amani, tudumishe upendo na amani, sawa jamani? Tusaidiane, tufanye kazi za uchumi. Mwalimu, msing'oe miti yoyote ya wananchi mpaka hapo nitakapokuja kutoa maelekezo. Naomba sana mwambie baba mchungaji na mheshimiwa katibu mkuu, mimi kwa viongozi wa dini tunaomba, na mimi naomba mti wowote wa mwananchi using'olewe, sawa jamani? Na mimi niwaombe sana, kwa sisi hapa kuna Wakristo na Waislamu, si ndio? Sisi Wakristo kuna sala unasali, inafikia sehemu unasema Baba yetu uliye mbinguni, utusamehe makosa yetu kama walio tukosea. Yale yote ambayo yameng'olewa muwasamehe, sawa jamani? Kama Mungu alipanga kwamba utapata, utapata, sawa. Hata ukimlipisha hapa milioni 2-3 haitakusaidia kitu. Mimi pamoja na timu ya wenzangu na madiwani na viongozi wetu tutaendelea kuwahudumia na kusema na nyinyi pale ambapo haki lazima itendeke. Endeleeni kuwa watulivu, endeleeni kuwa wavumilivu. Nataka niwahakikishe kwamba mimi siko hapa kuleta huzuni mioyoni mwenu, sawa? Wala diwani wala wenzangu maafisa hizo wala nani, na wale wote ambao mnawahisi kibaya baya, naombeni muwasamehe kwa niaba yangu.